Us and end it with us. As you go to your presence this evening, oh Father, take control over everything, oh Father. And that's my humble prayer, trusting and believing in God. In Jesus' name I pray.
Amen.
So I will invite the praise and worship team.
Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana na Oh, hakuna wa kufanana na Bwana,
Hakuna wa kufanana na
Oh, hakuna wa kufanana na Yahweh,
hakuna wa kufanana na
Oh, yeye ni mwema, yeye ni mwema, yeye ni mwema, hakuna wa
kufanana na
Oh, yeye atupenda Bwana, yeye atupenda, yeye atupenda,
hakuna wa kufanana na
Oh, hakuna wa kulinganishwa na Bwana,
Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, hakuna wa kufanana na Bwana,
Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, yeye ni muweza wetu,
Yeye ni muweza, yeye ni muweza, hakuna wa kufanana nawe.
Oh, yeye ni muweza Bwana,
Yeye ni muweza, yeye ni muweza, hakuna wa kufanana nawe.
yeye muweza, Oh, yeye atujali Bwana,
Yeye atujali, yeye atujali, hakuna wa kufanana nawe.
Oh, yeye kimbilio Bwana,
Yeye kimbilio, yeye kimbilio, hakuna wa kufanana nawe.
Oh, Oh, hakuna kuitanishwa na Bwana,
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kuitanishwa na Bwana,
Hakuna wa kufanana nawe. Yeye ni muweza, yeye ni muweza, hakuna wa kufanana nawe. Yeye atupenda, yeye atupenda, hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye,
Hakuna kufanana na Bwana.
Hakuna wa kufanana naye,
Hakuna kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana na Bwana.
Hakuna wa kufanana naye.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye,
Hakuna kufanana na Bwana.
Hakuna wa kufanana nawe.
Wewe ni Bwana Yesu.
Wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana. Hakuna wa kufanana.
Nawe.
Wewe ni Bwana Yesu.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna wa kufanana nawe.
Mike.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na Jire.
Hakuna wa kufanana nawe.
Wewe ni Baba.
Wewe ni Bwana,
Wewe ni Baba. Hakuna.
hakuna wa kufanana nawe.
Oh, wewe ni Baba Yesu.
Wewe ni Baba,
Wewe
wewe ni Bwana, hakuna wa kufanana nawe.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba.
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana.
Hakuna mwingine tena kama Baba mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Tuimbe.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Oh,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
tuimbe zote, mwingine tena
Kama Baba wa mbinguni.
uni.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Tuimbe hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Oh, yeah.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Oh, hakuna, hakuna mwingine tena
Kama Baba wa mbinguni.
hakuna,
Hakuna mwingine tena Baba wa mbinguni.
kama tuimbe hakuna, hakuna mwingine, hakuna mwingine,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna, hakuna mwingine.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Oh, oh,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
yeah. Tuimbe hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna mwingine tena mababa wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Tuimbe
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna mwingine. Oh,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
yeah.
Baba, hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hata nchi kavu Bwana,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
kama Baba wa mbinguni hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
yeah. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Tuimbe,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna, hakuna mwingine,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
kuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, yeah. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Oh, hakuna mwingine tena wa mbinguni, yeah.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna, hakuna mwingine.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
You are wonderful, Jesus. You are wonderful, you are wonderful, Jesus. You are wonderful, Lord. Oh, you are wonderful, Lord. You are wonderful, Lord. You are wonderful, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. Yeah. Oh, oh. You are wonderful, Lord. Oh, you are wonderful, Jesus. You are wonderful, Lord. Oh, you are wonderful, hey. You are wonderful. Oh. Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nawe sijachelewa.
Ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe Baba yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Ni wa neema, Mungu wangu ni wa neema kubwa. Hallelujah.
Mungu wangu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu wangu ni wa neema kubwa.
Wa neema, Mungu wangu ni wa neema kubwa.
Sisi wana wako tunakuabudu, angalia Baba.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tunakuabudu, angalia Yesu.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tunakuabudu, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tunanyenyekea, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Baba.
Angalia Bwana.
Angalia Yesu.
Angalia Bwana.
Angalia Baba.
Angalia Bwana.
Angalia Yesu.
Angalia Bwana.
Tuangalie Baba.
Angalia Bwana.
Tuangalie Bwana.
Angalia Bwana.
Tuangalie Yesu.
Angalia Bwana.
Tuangalie Bwana.
Angalia Bwana.
O Baba, sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu. Tuimbe Yesu. Baba, sisi tunakuabudu. Bwana Yesu, sisi tunakuabudu. Tuimbe Baba,
Sisi tunakuabudu.
mbele zako
Tunainama, sisi tunakuabudu.
mikono yetu
Mikono yetu tunainua.
Oh, muite Baba,
Sisi tunakuabudu.
muite Yesu,
Baba, sisi tunakuabudu.
muite Baba,
Baba, sisi tunakuabudu.
mbele zako Bwana.
Zako tunainama.
Oh,
Tunakuabudu.
mikono yetu oh,
Tunainua.
eh. Oh, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu oh,
Tunainua.
sisi tunaku muite Yesu,
Baba, sisi tunakuabudu.
muite Baba,
Baba, sisi tunakuabudu.
oh, muite Baba,
Baba, sisi tunakuabudu.
muite Baba,
Baba, sisi tunakuabudu.
mbele zako
Tunainama,
sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua Bwana tukisema
tunakuabudu.
Oh, Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi Baba. Hallelujah. Mwite Baba. Oh, hallelujah. Mwite Yesu. Oh. Mwite Baba. Eh. Mwite Baba. Ah, ah. Mbele zako. Oh. Mkono yangu Bwana. Tiga wale mwana wakwa ũkĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩria na njĩra atĩrĩ tiga warĩ mwana wakwa kĩndũĩre thũ cia muoyo wakwa nĩcinga tiga wanjaragĩria Mwathani Jesũ kanjĩra mothe mekĩkaga kĩkaga twambararia moko tuge igũrũ rĩa maũndũ. Oh, hallelujah. Wĩkaga magegania ũihũrĩte na nĩkĩo ngoro yakwa Jesũ ĩihũire nĩ kũmenya wĩ mũndũ wahonirie ngoro yakwa na hũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega. Oh, hallelujah. Twambararia moko tũine igũrũ mothe wĩkaga magegania. Oh, na nĩkĩo ngoro yakwa Jesũ ĩihũire nĩ kũmenya ndĩ nawe. Oh, tũine igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩkaga magegania Jesũ ũihũrĩte na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire nĩ kũmenya ndĩ na Jesũ wahonirie ngoro yakwa na hũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe na nĩkĩo ngoro yakwa Jesũ ĩihũrĩte. Tũine igũrũ wĩkaga magegania. Oh, na nĩkĩo ngoro yakwa You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. Sing, you are Alpha.
We want to declare, Lord, you are worthy tonight.
Oh, you are Lord.
We want to declare that you are
Our lives. Wewe unastahili, Baba yetu, hakuna Mungu kama wewe.
We worship you, Jesus.
Oh, you're Alpha and Omega. We want to declare you're worthy tonight.
You are Lord.
Oh, you're worthy of our worship. We give you glory.
We give you all the glory.
We honor you. We give you all the honor.
We worship you, Lord.
We give you all the glory. Let your presence be with us, oh Father. And we've just come to give you all the glory and we give you all the honor because you're worthy.
We give you glory, give you glory.
Father, you're worthy and we give you all the glory because you're worthy.
Oh, you are Lord.
Oh Lord, we worship you and we give you all the honor. Oh Father, you're worthy of our worship.
We give you all the glory.
You're worthy, our King and our Lord.
The glory.
Give you all the glory for your faithfulness.
We worship we worship you, we worship
We worship you for your faithfulness and your goodness, our Father and our King.
Oh, give you glory, Jesus.
Oh, thank you for your love. Thank you for your faithfulness, our Father. Oh, how we worship you. We worship you, King of Kings. You take all the glory. Sisi tupungue na wewe uongezeke. Lord, you do have your we worship you and give you all the glory. Oh, blessed be the name of our Lord, who is worthy of our worship. We lift you up, oh God, not because of the things you do, but because of who you are. We worship you and honor you because of who you are tonight. And we bless your name for the opportunity to be in your presence, our Lord. Lord, would you have your way? Would you have your way tonight? Would you minister to us? We come expectant, oh God. We come expecting to hear from you and to experience you, Lord. Would you have your way? We want to declare that you were worthy. You're worthy of our worship, oh Lord.
Let us go before the Lord.
You've been so good. You've been so faithful. We give you all the honor.
We have an opportunity to go before Him and pray.
Lord, we thank you for your love and your faithfulness.
Let us present our prayers unto the Lord this evening.
Oh Lord, we have seen your goodness in our lives so far.
Our God is gracious, is merciful.
Oh, see what the Lord has done.
This evening we are committing ourselves unto Him, that He may be gracious to us.
We look back and see what, Lord, you've done in our lives, oh God, even this morning. And we want to declare, Lord, would you have your way tonight, oh Father.
We have an opportunity to cry upon Him. We know we come with the desires and the
Lord, we give you the glory and we give you all the honor for your goodness.
Enda mbele zake Mungu, mwambie Bwana, nimekuja, najipeana, I commit myself unto you.
Thank you for choosing us and giving us opportunity to be in your presence. Oh Lord, would you have your way? Would you cleanse us, oh Father?
I know that you are gracious, Lord. Commit your plans unto Jesus.
We honor you, Lord. We give you glory.
He knows and understands us this evening.
We give you all the honor. And when you look back to see where you have driven us, oh thank you for the gift of salvation.
Pray for your family, pray for your job, pray for your children, pray that the Lord will increase you, that the Lord will teach you.
Thank you for being our bridge and our perfect gift, oh God.
The Bible says that show us the way, Lord.
You have shown us that we shall be well with the riches.
As David is saying tonight, we are requesting God that He may show us the way.
Oh Lord. This far, oh Lord, we want to declare your mercy and your love. We want to declare your faithfulness upon our lives. We have seen your Father, we have seen your God. Have your way, my Father and my God. Who is like you, Jehovah?
Baba, katika jina la Yesu Kristo, twakushukuru, tunasema ni asante jioni ya leo, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu zote.
You're worthy.
Twaja mbele zako tukijua ya kwamba sisi ni wenye dhambi. Twaomba kuoshwa na kurekebishwa na wewe Jehova, tukiomba Bwana dhabihu yetu ya jioni ya leo ikaweza kufika kwako mbinguni Mungu, na ukaweze kuachilia neema yako ili tukaweze kuwa wakamilifu mbele zako. Tuomba Bwana kila mmoja wetu ambao tumeweza kuingia na wale ambao wanatutazama, Jehova Jireh, ukaweze kuwaleta pamoja, tulete utukufu kwa jina lako, na wewe ukaweze kubariki kila mmoja wetu. Endelea na kuwa pamoja nasi, endelea na kutupa Roho wako Mtakatifu tunapoendelea na kusoma kutokana na neno lako. We pray for your grace and mercy, O Lord, that you may continue pouring your grace unto your people. We worship you and give you glory for every prayer, for every desire, for every commitment that we have, Lord. We commit our plans unto you. And we know that you are gracious enough to pray, and also you are gracious enough to answer our prayer. For this we pray, believing and trusting in your holy name.
Amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Siusalimie mwenzako, mkaribishe katika ibada ya siku ya leo. Umwambie ya kwamba tukampatia Mungu sifa zake.
Welcome.
Nikialika praise and worship Watupatie nyimbo mbili ili tuweze kuingia katika neno.
Yes. Hallelujah. Nipe makofi. Anaweza, anaweza, anaweza Mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza Mwana wa Mungu. Anaweza,
Anaweza, anaweza, anaweza Bwana wa Mungu.
anaweza,
Anaweza, anaweza,
oh, anaweza,
anaweza, anaweza, anaweza Bwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza Bwana wa Mungu.
Oh, kimbilio, kimbilio,
Kimbilio Bwana wa Mungu.
Kimbilio, kimbilio, kimbilio Bwana wa Mungu. Kimbilio,
Kimbilio, kimbilio, kimbilio Bwana wa Mungu.
Kimbilio,
Kimbilio, kimbilio, kimbilio Bwana wa Mungu.
Kimbilio,
Kimbilio, kimbilio, kimbilio Bwana wa Mungu. Kimbilio, kimbilio, kimbilio Bwana wa Mungu.
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Kama
Oh, katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Kama
Oh, Mungu kama wewe. Oh, Mungu kama wewe. Oh, Mungu kama wewe Baba. Oh, Mungu kama wewe.
Kama wewe.
Oh, katikati ya wafalme sijaona Mungu kama wewe.
Kama wewe.
Oh, katikati ya wafalme sijaona Mungu kama wewe.
Kama wewe.
Kama wewe.
Kama wewe.
Kama wewe.
Kama wewe.
Nasema Mungu kama wewe Baba.
Kama wewe.
Kama wewe.
Kama wewe.
Oh, Mungu wa baraka. Mungu wa baraka. Mungu wa baraka. Oh, Mungu wa baraka. Wa baraka. Mungu wa baraka. Oh, Mungu wa baraka. Wa baraka. Wa baraka. Oh, ea, ea.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Twakũgoca, twakũgoca,
Twakũgoca wĩ wa magegania.
Twakũgoca, twakũgoca, twakũgoca wĩ wa magegania. Oi wambarario, wambarario,
Wambarario wĩ wa magegania.
Wambarario, wambarario, wambarario wĩ wa magegania. Oi ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo,
Ũrũgĩrwo wĩ wa
Tũrũgĩre Ngai wega. Ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo wĩ wa magegania. Athuri matiga maũndũ manene magatiga mothe. Atumia matiga magatiga mothe.
Maũndũ manene Marũgĩre Jesũ.
Marũgĩre Jesũ. Marũgĩre Jesũ. Ĩra Jesũ. Marũgĩre Jesũ.
Marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ.
Oi marũgĩre Mambararia Jesũ.
Jesũ. Mambararia Jesũ, mambararia Jesũ.
Ĩ marũgĩre Jesũ. Ĩ marũgĩre Ĩ ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũra. Ĩgeithia mũndũ, ndũgeithie mũndũ, ũmwĩre nĩ ũmwendete, oe moko na igũrũ oce Jesũ. Ĩgeithia ũcio ũngĩ, ĩwoe moko na igũrũ oce ũirũgĩra Jesũ, ũmwĩre nĩ ũmwendete, oe moko na igũrũ oce ũirũgĩra Jesũ, ũmwĩre nĩ ũmwendete, oe moko na igũrũ oce. Ĩ wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire, wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire, wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire, wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire. Oh, wagĩrĩire, wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire, wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire. Ĩ wĩ mũnene Baba, wĩ mũnene, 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 mũnene Baba, wĩ mũnene Baba, wĩ mũnene, wĩ mũnene Baba, wĩ mũnene, wĩ mũnene Baba, wĩ mũnene. Ĩ wambarario Jesũ, wambarario, ĩ wambarario, wambarario Jesũ, wambarario, wambarario Jesũ, wambarario, ĩ wambarario Baba, ĩ wambarario Jesũ, wambarario, wambarario Jesũ, wambarario, wambarario Jesũ, wambarario.
Indeed, we lift up our hands and our praise to you, Lord. And we pray that you may accept our humble sacrifice of praise and worship. And now, Lord, as your servants sit down and remain standing to share your word, I pray, Jehovah Father, for your Holy Spirit. And Lord, may your Holy Spirit come and teach us individually in a language that we can understand. For this we pray in Jesus' name. Amen. Shall we take our seat as we appreciate our Lord in a better clap? Thank you so much. We say thanks na karibuni sana kwa wiki ingine njema ambayo Mungu ametupa kila mmoja wetu. And I want to believe that God has been gracious and merciful to you, and He has given you a wonderful, wonderful week. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Even for them who are watching us online, we welcome you and be partakers of this grace as we share the word of God. Last week we launched a new series in a topic, and nani anaweza kumbuka tulisema nini? And probably even you who are watching us and you joined us last time, you can write for us there. We are following so that you can be together with us. We know that we are together. Yes. Where to put our treasures, right? And I said that treasure is very important. Na katika maisha ya binadamu kunahitajika mahali ambapo unaweka inaitwa nini? Your treasure. Si ni kweli? And we tukaangalia what is treasure? Variables, si ni kweli? Na tukaona ya kwamba treasures, you can define them as a variables, something that you value most, something that you love most. Na tukaona ya kwamba there are things that you value most. Na tukaona Tukapeana mfano wa nini? Necklace, wa mama na bangles. Kuna zile ambazo zinawekwa pale table room, watoto wanaweza chezea, lakini kuna zile ambayo the most valued bangle or necklace inawekwa wapi? Kwa bedroom, na bado inawekwa mahali ambapo watoto hawawezi fikia, si ni kweli? Na tukaona ya kwamba hata pesa, watu kwa sababu wame value money so much, that is why they take their money and deposit that money kwa wapi? Kwa bank. Praise the name of the Lord. Therefore, as Christians, we were encouraged now to put our valuables and those things that we value most mahali ambapo haziwezi fanya nini? Haziwezi ibiwa, haziwezi haribiwa, and the rights. Anything else that we talked about? Yes? Sorry? Sijaelewa kabisa hapo. Oh yes, we talked of the title deeds is one of the variables that hatuweki kwa kitchen, tunaweka mahali kinafungiwa. Si ni kweli? Marriage certificate. There are those certificates are form 4. If you graduate, those are the things that you need to take. Lakini zile za kukamua ng'ombe, ile program ya inawekwa hapo kwa kitchen. Anyone can access. And we said, now we have to know where to put our variables. And as Christians, one of the valued thing as a Christian is faith. Praise the name of the Lord. Our faith, salvation, is something that we value so much. Na kwa sababu tuliangalia na tukaona ya kwamba what is treasure and things that are valuable, then let us know the enemy of the treasure. Praise the name of the Lord. First of all, we know the enemy of the treasure, the enemy of the value. Praise the name of the Lord. The enemy of the value. Then we shall be able to know if these are the enemy, you do away with the enemy, then you put, ujue mahali utaweka treasure zako. Are we together? Praise the name of the Lord. If you are together, say a big amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Matthew 6 and verse 19. And probably you can give us. Yes, even you who are watching us online, you can open your Bible in your phone. Matthew 19, Matthew 6 and verse 19. And this is what Jesus said. Do not store up yourselves treasures on earth, where moths and vermin destroy, and where thieves break and steal. But store up yourselves treasures in heaven, where moths and vermin do not destroy, and where thieves do not break and steal. For where your treasure is, there your heart will be also. Praise the name of the Lord. Therefore, you can see the treasure is defining who is human being. Ya kwamba we are treasure ourselves. Whatever we value so much, that defines who we are. Na mahali ambapo tutaweka treasure, that is where, kwa sababu hauwezi weka kitu ambacho unadhamani sana bali na wewe. Ndio maana tunaona necklaces, title deeds, unaziweka mahali ambapo unalala. Praise the name of the Lord. Hello? Are we together? Therefore, Jesus Had a solution of the treasure. He had a solution for the things that we value so much. And therefore in verse, you can also give us there, verse 6, tumerudi verse 18. Verse 18, verse 19 there. Do not store up yourself a treasure on earth, where moth and vermin destroy and where thieves break and steal. I want to talk of three enemies of the treasure, and already we have them. Number one is moth. Praise the name of the Lord. Moth. What do you understand about moth? What is a moth? Yeah? Praise the name of the Lord. What is a moth? As I was researching, I saw that a moth is an insect with wings. An insect that has wings that is similar to that of butterfly. Insect. And this insect, they usually fly at night. Zinapatikana usiku. Inakaa kama butterfly. It has wings, but it is active at night, during the night. And during the day, wakati mwingine zinakuwa active, wakati mwingine hazionekani. Ukitaka kuona moth ni usiku. Sasa this is the irony. Usiku, lakini haziko hapa, mnajaribu kuangalia kama ziko. Sasa usiku ndio hauoni. Are we together? Usiku hauoni, lakini ndizo ziko active at night. So that is an enemy that is invading. Zinakuja kula your treasure, and yet you are close, but because it's a night, you are not able to see them. An enemy that you cannot deal with because you are not able to see it. Praise the name of the Lord. Unaona vile a moth is dangerous. Yes. It's very dangerous. I saw that moth, they are classified, and actually there are so many types of moth. And I was seeing ni kama kuna over 160,000 species of moth. 160, over 160,000 species of types of moth. Therefore, you can imagine kama kucount pesa 160,000 ukipatiwa saa hizi umeomoka. Juu at night, that is the enemy ambazo ni mingi sana kiasi ya 160,000 zimehamia na zimevamia your variable. And they are flying and you have no wings. So if you try to kill this, hii ingine inakuja. Na ni usiku. Let's get the context of wale ambao wamepatana na mbu na hakuna neti. What happens? Yes. Unasikia tu kasauti zzz. Ukijaribu hii ingine wapi? Si ni kweli?
Yes. This is the types of moth. Tunaambiwa ya kwamba they are over 160. Praise the name of the Lord. And actually I saw that most the behavior of a moth. Ni vizuri kuangalia the behavior ili ujue ina behave aje. When Christ was talking of a moth, then tujue the reason as to why he was quoting that. The kind of an enemy and the strength and the energy that you need and you require to deal with that enemy. It is believed that one of the behavior ya moth, they fly at night. And some are active, kama vile nimesema, during the day. Why? Because during the day, that is when the process, it is completing the completion of, you know, inaitwa nini? The cycle. The cycle is happening. Hey, hapa mwalimu naona sasa nimeingia class nitafunza. Praise the name of the Lord. Ilikuwa biology ama ilikuwa nini? Is it biology? Yes. During the day, that is where the cycle is completed. Moth, they feed. Number one, moth, they feed na nini? Nani anakumbuka? Anaweza tuambia unafikiria zinakula nini? Ni usiku. It is believed that they feed on nectar. Nectar. Kanyweshwi. Unakumbuka kale kabadi kanaenda kila mahali ambapo kuna flowers, kanachukua nini? Kanachukua. They normally feed on nectar, fruits. Praise the name of the Lord. Fruits. Nectar and fruit. It means it is dangerous wakati mazao yanaenda kuzaa na iko flowering stage. Before you get fruit, this moth comes and destroy the work ambayo ulipanda, ukagojea, ukaweka fertilizer, ukalimia, ukalipa watu. Then at the flowering stage, the moth come and extract the nectar. And also, kama umebahatika imeanza kuzaa, inakula the fruits. Do you see the danger? Na pia ujue ya kwamba they are active at night when you are sleeping, na huwezi guard. Praise the name of the Lord. Is that serious? That is one of the enemy of treasure. Number two. Number two enemy of the treasure is vermin. In other words, your version says what? This is NIV. You can give us NKJK, NKJV. We are talking of, this is lust. We can talk of rust, not the... Yes. Do not lay up yourselves treasures on earth where moth and lust, yes, where moth and rust destroy. What is lust then? So tumeona moth. What is rust?
Nani anaweza tuambia? Kuna mtu anasema gutu. Ehe. Combination of is a chemical reaction of combination of water and oxygen. Wale ambao walienda sasa masomo hapa chemistry, eh? Praise the name of the Lord. Eh? Praise the name of the Lord. Yes. So therefore, that process is what actually eats and destroy. Na ndio maana ukienda mahali ambapo kuna chuma ambayo it is not coated, it is not protected, then it rusts. Na hiyo actually that process, that chemical thing inakula chuma, inafanya nini? Inamaliza. Therefore Christ was saying also, as you put your variable, do not put where the rust is taking place, because you lose your value. And you remember last time, as I was doing introduction, I said, please stay where you are valued. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yes, stay where you are valued.
Value.
You are very important. It means, na tukasema ya kwamba last time, ndio unaonaga if a girl is valued na ameoleka, hawezi pelekwa ushago. Si tulisema variable ni kile ambacho unakaa nayo nini?
Hapo.
Hapa karibu. Are you together? Yes, wanaume hapa watanipigia watarusha mawe. Na tukasema ya kwamba the relationship kulingana na value ambayo umepeleka ndio ina determine whether utapelekwa kwa duka ya Masai ama kwa supermarket. Because of the value of friendship na wageni ambao wanakuja kwetu ina determine whether utawapikia pishori ama
Chapo.
Eh? Sio chapo, sindano ama ile ya Pakistan, ile nono inakaa gima, eh? Praise the name of the Lord. It is determined by the value of friendship na wageni ambao wanakuja. Unaona kuna wageni wanakuja wanapikiwa tu kachai. Kuna wale wakikuja ni ugali ya kisiagi, wengine ni kafagara, wengine lazima kuku ianguke because of the value. And that is why I want to tell you, please stay where you are valued. Have the relationship that has value. If you are not valued, kama we ni kujiforce kutoka leo, enda uhame, uone kama hautakuwa uhai. Start looking for people who value you. Praise the name of the Lord. Hello?
Hello.
Yes, even the church. Stay where you are valued. Huh? Are we together? Yes. So we are saying your value, you should not store your value where the rust happens. Number two, do not store your value also where the moth, you become the food of the moth. Wacha kupanda mahali ambapo moth ziko, maana even if you build, hata kama mimea itatoa na izae, hauta harvest. Why? The moth is there to destroy. And you know what? We have said over 160,000 spaces.
You might not be able even to recognize the kind of moth. Kuna watu ambao wameweka amani yao mahali ambapo ina rust. Kuna watu ambao wameweka furaha yao mahali ambapo they are not valued. Kuna watu ambao wameweka familia zao kwa relationship ambayo haina value. Kuna watu ambao wameweka hata salvation, wokovu wao kwa mambo ambayo haina value. Ndio maana unaona mtu ni mwokovu lakini kuiva lazima aende. You are storing your value where you don't belong. Niguze mlima. Praise the name of the Lord. Yes. You are peculiar. You are a very special person. Hey, praise the name of the Lord. Wewe, you are like Christ. Hello? You are like Christ. You are supposed to come, mama. When we see you, we see Christ. Hatutaki kuona wezi. We don't want to see thieves. We don't want to see those people. Hapa ukiona, unastuka. But whenever you appear, because you have value and you are valued, then we see Christ and we value you. And number three, enemy of value is this. Hey. Who is a thief? Mwizi. Ndio nauliza mwizi ni nani? Eh? A thief actually is a verb that means to steal or to take something. Yeah? There's something that you are adding. Without permission. A thief comes. He can sneak and take. Also, he can come secretively. So you are here, but he is secretive, anakupangia mabaya ili ambayo wewe haujui. And the Christ was saying, please, my servant, do not store up your treasures on earth where moth and rust destroy and where thieves break and steal. Where do you want to put your treasure? He has an answer. He has an answer. You are not going to struggle with answers. Now that you know the enemy of your destiny, praise the name of the Lord. Enemy of your destiny are three. Let me say, the enemy of your treasure, and where treasure is, that is where your destiny is. Si ni kweli? Yes. The enemy of destiny ni tatu. But he has an answer. Can you give us verse 20? But lay up yourself treasures in heaven, where neither moth or rust destroys. So it doesn't mean hakuna moth hata huko. Hata kuna rust pia. But the assurance is they will never destroy. Heaven is not the absence of rust. Hey. Heaven is not absence of moth. But heaven is assurance of security that the moth and rust will not destroy what you value most. Are we together? Hello? Praise the name of the Lord. That where even this will never break.
Mũici wa mbani yona
Jesu nĩ akeni.
It means even where Christ is,